Waziri Matiang'i na wadau tofauti katika sekta ya elimu nchini wamesisitiza kwamba hamna lolote litakalowazuia kuendesha mitihani ya kitaifa kama ilivyoratibiwa na Baraza la Kuendesha Mitihani nchini KNEC.
The timetable will not change. I need to emphasize that the examination timetable will not change.
Ni matamshi aliyotoa waziri huyo baada ya kushiriki kikao faragani kwa saa kadhaa na wadau tofauti katika sekta ya elimu nchini. Miongoni mwao maafisa kutoka vyama vya kutetea haki za walimu vya KNUT na KUPPET, maafisa kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC, wawakilishi kutoka muungano wa walimu wakuu wa shule nchini, pamoja na maafisa kutoka Baraza la Kitaifa la Kuendesha Mitihani nchini KNEC. Katibu mkuu wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu ambaye pia ni mbunge mteule kwa chama cha ODM, Wilson Sossion, akisisitiza kauli hizo.
The examinations are very critical to our children, and children are not preparing for elections or any other activity. They are preparing to sit for the examinations.
Na hapa Daktari Matiang'i akirejelea kauli yake ya hapo awali kwamba idara zote zinazohusika kuratibu mitihani ya KCPE na KCSE tayari zimekamilisha mipango ya kuendesha mitihani hiyo kwa njia ya ufasaha.
Our new system of administering exams and managing exams, we tried a number of reforms last year. We have now fine-tuned them and we are totally ready.
Kitendawili cha kubadilisha ratiba ya mitihani hiyo kilizingira hofu ya kubadilika kwa tarehe ya kufanya marudio ya kura za urais, ambapo masuala kadhaa yaliibuka: hatua ya nyingi ya shule kutumika kama vituo vya kupigia kura, usalama wa wanafunzi wakati wakifanya mitihani yao, pamoja na kwamba mara nyingi wengi wa walimu hufanya kazi kama maafisa wa IEBC katika maeneo yao tofauti yakiwa kizungumkuti. Na sasa ujumbe kutoka kwa Waziri Fred Matiang'i ni hamna litakalobadilika kwenye ratiba na kalenda ya mitihani hiyo. KCPE inaratibiwa kung'oa nanga Oktoba 31 na kuendelea hadi Novemba 2. Wanafunzi katika kidato cha 4 nao wakiandika karatasi zao kuanzia Novemba 6. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.